Endelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR, na sasa hivi niko katika banda limeandikwa Kirasa Company Limited Nane Nane 2020, na ukija katika viwanja hivi vya Nyakabindi kwenye kona tu ya geti kuu ndio unakuta hili banda la Kirasa, na kwenye hili banda mnaweza mkaona matrekta ya Massey Ferguson. Hizi watu wanaojua trekta, Massey Ferguson ni trekta baba, trekta za kazi, trekta za kupiga mzigo na mtulinga. Kuna maofisa wa Kirasa. Yaani kwa kweli matrekta ni mengi na yana size mbalimbali kama mnavyoweza mkaona. Kuna mengine madogo madogo kidogo, kuna mengine makubwa, kuna mengine makubwa kabisa, na kuna mengine na mpaka vifaa vyake. Ndani ya banda hili la Kirasa kuna maofisa watatu nimewakuta, tuwatambue majina yao.
Mimi naitwa Rashid Ahmed Bisanga, ni mkurugenzi wa Kirasa Company Limited.
Naitwa Sada Ahmed Maiwili, ni mkurugenzi mtendaji wa Kirasa Company Limited.
Naitwa Emmanuel Kazimiri, ni fundi wa kampuni ya Kirasa.
Sasa kwa kuanzia, hebu tueleze kidogo hii Kirasa nini na kwenye Nane Nane hii mmetuletea nini?
Kirasa Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa zana za kilimo, especially matrekta aina ya Massey Ferguson. Kirasa Company Limited tunazo aina tofauti tofauti za trekta. Tunazo 385 ambayo ni four wheel drive, tunayo 375 ambayo ni horsepower 75, hii ni two wheel drive. Tunayo pia 260 ambayo ni horsepower 60, hii ina turbo, pia ni two wheel drive. Pia tunayo 240 ambayo ni horsepower 50, hii ni two wheel drive pia. Tunayo implement tofauti tofauti kama majembe, haro, trailer, tipping na ambazo sio tipping. Tunazo rotavator, tunazo chizo, tunazo grass cutter na vitu vingi vingi tu ambavyo vinaweza vikamsaidia mkulima wa Tanzania. Pia tunazo spare parts ambazo zinapatikana katika maduka yetu. Ofisi yetu kubwa ipo Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Pia tuna tawi letu lipo pale Nyakato jijini Mwanza. Pia tuna tawi letu jingine pale Somanda mkoani Simiyu.
Labda kwa nini tuna matrekta mengi ya majina mengi na ya aina nyingi? Kwa nini hizi trekta za Massey Ferguson zinapendwa sana? Zina nini cha ziada?
Kwanza kabisa Massey Ferguson ni trekta ambayo imeanzishwa mwaka 1936. Ni trekta ambayo tumeikuta tangu enzi za mababu ambazo hata tangu sisi hatujazaliwa au wazazi wetu. Ni trekta ambayo inarekebishika. Ni trekta ambayo spare yake popote pale unaipata. Ni trekta ambayo fundi yoyote ambaye anayejua kutengeneza trekta basi Massey Ferguson haimshindi. Trekta zetu sisi ni imara sana kwa sababu vipuli vinapatikana sehemu yoyote nchini Tanzania.
Kitu kingine ambacho bosi hajakisema, ziko trekta na trekta, yako majina na majina, na ziko trekta zinapiga mzigo na mzigo. Massey Ferguson ndio trekta inayoongoza kwa kupiga mzigo mzito bila kuchoka. Anatutembeza sasa kuziona hizo baadhi ya trekta.
Sawa, sisi tunayo kama hii 375 ambayo ni two wheel driver, ni trekta ambayo ina nguvu, naona ina horsepower yake 75, inaenda vizuri tu, haina wasiwasi wowote. Lakini tunayo trekta nyingine ambayo ni four wheel driver, kwa hapa hatujaleta, yenyewe inapatikana Dar es Salaam na Mwanza tutaweka, na huku Simiyu tutaweka. Na alafu tunazo jembe ambazo ni diski tatu, unaona. Na ile four wheel driver inatumia diski 4. Na tunazo halo kwa hapa hatujaweka, lakini zenyewe ziko Dar es Salaam, zinapatikana huko. Tunayo 260 ambayo ni horsepower 60. Hii ni two wheel driver ambayo inatumia turbo. Kwa kweli hii trekta ina nguvu sana na inatumia piston tatu. Kufuatana na ile turbo yake ndio maana inakuwa ina power kubwa sana. Karibuni sana kwenye banda letu la Nane Nane hapa Nyakabindi. Pia tunapatikana na huko Mwanza kwenye viwanja vya Nyamongolo, na kwenyewe mnaweza mkatutembelea kwenye mabanda yetu hayo mkaangalia. Massey kwa kweli ni mkombozi wa mkulima na ni trekta ambayo inapatikana spare sehemu yoyote. Kuachana na watu wanavyosema sijui nini, lakini ni trekta ambayo iko imara na iko madhubuti bila wasiwasi yoyote. Hii Massey ni under license ya Pakistani, lakini Mwingereza ndo anatengenezea pale Pakistani. Spare ni zile zile za 135, 175, 165, zote zinaingiliana humu kwenye hizi trekta zetu za Massey Ferguson. Sio jina, ni Massey Ferguson yenyewe. Karibuni sana.
Haya matrekta nayaona yamewekewa viriboni kama vya zawadi hivi na yamefungwa na makaratasi kabisa kuonyesha haya ni mapya kabisa. Hebu tuambie, hivi viriboni kwenye matrekta yote ni viriboni vya nini?
Hii inamaanisha kwamba Kirasa Company Limited ni rafiki halisi wa mkulima wa Kitanzania. Ni kwamba kwenye maonyesho haya ya Nane Nane tumeamua kutoa 5% ya bei ya zamani. Kwa hiyo wateja wetu watakaonunua ndani ya tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8, ina maana tutatoa 5% ya bei ya zamani.
Ukija Nane Nane hapa Nyakabindi, hata kule Mwanza, kununua trekta la Massey Ferguson msimu wa Nane Nane unapewa 5%. Hiyo ni 5% ya Kirasa. Sasa mimi mwenyewe Pascal Mayalla, kwa sababu nina nia njema na nyinyi wakulima, nataka wakulima mmiliki matrekta mazuri, mimi nina ofa yangu ya 20% kwa wale wateja 10 wa mwanzo watakaokuja kununua matrekta hapa Kirasa. Kwa hiyo kama umeliona tangazo hili, ukifika Kirasa mwambie bwana, mimi nimeona tangazo la Pascal Mayalla, nimekuja kwa ajili ile 20% discount ya Pascal Mayalla, wateja 10 wa mwanzo. Kwa hiyo jamani, changamkieni dili, matrekta ni yenu kutoka Kirasa hapa Nyakabindi, Simiyu.